Taarifa kwa vyombo. Inayo taarifa ya kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana silaha moja bastola na risasi tatu na maganda manne ya bastola hiyo. Maelezo ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi wawili na kufanikiwa kukamata silaha moja aina ya Chinese pistol, risasi tatu na maganda manne ya risasi aina ya bastola hiyo. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu wa 2019 kwenye majira ya saa 3:30 usiku huko maeneo ya Ukonga, kikosi kazi cha kupambana na ujambazi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, majambazi wanaotumia silaha, kilifanikiwa katika msako kilifanikiwa katika msako wa kuwasaka wahalifu maeneo ya Ukonga. Kilipata kwanza taarifa kutoka kwa raia wema ambao walieleza kwamba maeneo ya Pugu Mnadani, maeneo ya Milimani kulionekana pikipiki moja aina ya Boxer ambayo ilikuwa haina namba za usajili, lakini ilikuwa na watu wawili waliovalia makoti marefu, na ndipo walipotoa taarifa kwa askari hao ambao walikuwa wanaendelea kufuatilia nyendo za wahalifu katika eneo hilo, na ndipo askari wa kikosi kazi hicho walianza kuelekea eneo hilo, na wakiwa njiani kuelekea katika eneo la Pugu Mlimani, ghafla walikutana na pikipiki hiyo maeneo ya Pugu Mnadani, na ndipo walipoiamuru pikipiki hiyo kusimama, lakini dereva wa pikipiki hiyo alikaidi amri hiyo halali ya polisi na kuanza ghafla kurusha risasi akiwarushia askari, na ndipo askari walipojibu mapigo na kufanikiwa kuwajeruhi vibaya kwa risasi majambazi hayo ambao baadaye walichukuliwa na wakiwa wanapelekwa hospitali wakawa wamefariki dunia. Majambazi hao ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 25 mpaka 30. Askari walipowapekua waliwakuta na silaha ndogo, bastola aina ya Chinese ikiwa imefutwa namba za usajili, na pikipiki yao ilikuwa ni nyeusi aina ya Boxer, nayo haikuwa na namba. Majambazi hayo miili ya majambazi hayo yalipelekwa hospitali ya Muhimbili na baadaye ikathibitishwa na daktari kuwa tayari walikuwa wamefariki dunia. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa hospitali hapo kwa ajili ya kusubiri utambuzi na mazishi. Niendelee kutoa wito. Tumekuwa tunaendelea kuwaasa Watanzania ambao hawataki kufanya kazi, lakini hawataki kufanya shughuli ambazo ni halali za kujipatia kipato. Ikumbuke katikati hapa limeibuka wimbi la watu kutaka kurudi tena kuanza kutumia unyang'anyi wa kutumia silaha. Bado tumesimama, tuko vizuri kuhakikisha kwamba yeyote anayekuja kutaka kufanya uhalifu kwa kuwaua Watanzania wasio na hatia, kwa kuwatia ulemavu Watanzania wasio na hatia, Watanzania ambao wanahangaika kutoa jasho kupata kipato chao halali, watu hao niseme kwamba wataendelea kujutia yale ambayo watayapata. Watanzania wamehamasika vizuri, wanaendelea kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu, na sisi tunavyozipata tunazishughulikia mara moja. Na niseme tu kwamba ninaendelea kuwapongeza wananchi ambao wanaendelea kushirikiana na jeshi letu kwa kuleta taarifa za uhalifu na uhalifu, na sisi tutaendelea kuzienzi taarifa hizo kwa kuzifanyia kazi na majibu yanapatikana haraka.
Tunachotaka ni kuweka Dar es Salaam salama, rafiki, mahali pa uwekezaji. Yote mwenye mtaji alete mtaji, lakini anayetaka kuja kufanya mahali hapa pasikalike, mahali hapa pawe ni mahali pa kuja kuchuma na kuondoka, ili si shamba la bibi. Ataendelea kusafa consequences, ataendelea kuyapata matokeo mabaya ya kutiwa mbaroni, kuhojiwa na mwisho kupelekwa mahakamani kujibu mashtaka. Lakini wale ambao wanataka kupambana na jeshi la polisi hawatashinda. Sisi tunapigana upande wa haki kuwalinda Watanzania. Wao wanapigana upande wa shetani wa kuwanyang'anya Watanzania kile walichonacho. Hawatashinda. Mzee wa upaka anasema watashindana lakini hawatashinda. Lakini na wao watapigana lakini pia hawatashinda. Jeshi la polisi litaendelea kusimama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.